Tazama ambavyo jinsi klabu ya Young Africans anamaanisha basi la wachezaji ambavyo limeweza kuingia hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo limekutana na kizingiti kikubwa ambacho ni cha basi la Simba mara baada ya mchezo kumalizika. Wameshafika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kucheza fainali ya Ngao ya Jamii 2024 2025. Hii ni inachagiza kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi limefika hapa na walioshuka sidhani kama wachezaji wamo ndani. Mwanzo nilimwona Jean Othos Baleke pamoja na wachezaji wengine wachache, lakini wachezaji wengi sijawaona wakitoka katika basi hili, lakini tusubiri tuone, pengine ilibeba benchi la ufundi, lakini sidhani kama kuna baadhi ya wachezaji sijawaona wakiwa katika basi hili. Endelea kutazama na usisahau kusubscribe ili kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Basi hili tunaendelea kusubiri hapa wachezaji washuke, wachezaji wa Young Africans washuke, ambapo tunasubiri kuona wachezaji pia wa Azam FC wakiingia katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Bado tunasubiri na kuona kama tutaona wachezaji wa Young Africans wakifika hapa wakishuka, pengine tunaweza tukaona ndo wamefika hapa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Azam FC. Endelea kutazama hapo, tazama ambavyo jinsi klabu ya Young Africans anamaanisha basi la wachezaji ambavyo limeweza kuingia hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo limekutana na kizingiti kikubwa ambacho ni cha basi la Simba mara baada ya mchezo kumalizika. Wameshafika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kucheza fainali ya Ngao ya Jamii 2024 2025. Hii ni inachagiza kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi limefika hapa na walioshuka sidhani kama wachezaji wamo ndani. Mwanzo nilimwona Jean Othos Baleke pamoja na wachezaji wengine wachache, lakini wachezaji wengi sijawaona wakitoka katika basi hili, lakini tusubiri tuone, pengine ilibeba benchi la ufundi, lakini sidhani kama kuna baadhi ya wachezaji sijawaona wakiwa katika basi hili. Endelea kutazama na usisahau kusubscribe ili kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Basi hili tunaendelea kusubiri hapa wachezaji washuke, wachezaji wa Young Africans washuke, ambapo tunasubiri kuona wachezaji pia wa Azam FC wakiingia katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Bado tunasubiri na kuona kama tutaona wachezaji wa Young Africans wakifika hapa wakishuka, pengine tunaweza tukaona ndo wamefika hapa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Azam FC. Endelea kutazama hapo, tazama ambavyo jinsi klabu ya Young Africans anamaanisha basi la wachezaji ambavyo limeweza kuingia hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo limekutana na kizingiti kikubwa ambacho ni cha basi la Simba mara baada ya mchezo kumalizika. Wameshafika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kucheza fainali ya Ngao ya Jamii 2024 2025. Hii ni inachagiza kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi limefika hapa na walioshuka sidhani kama wachezaji wamo ndani. Mwanzo nilimwona Jean Othos Baleke pamoja na wachezaji wengine wachache, lakini wachezaji wengi sijawaona wakitoka katika basi hili, lakini tusubiri tuone, pengine ilibeba benchi la ufundi, lakini sidhani kama kuna baadhi ya wachezaji sijawaona wakiwa katika basi hili. Endelea kutazama na usisahau kusubscribe ili kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Basi hili tunaendelea kusubiri hapa wachezaji washuke, wachezaji wa Young Africans washuke, ambapo tunasubiri kuona wachezaji pia wa Azam FC wakiingia Katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Bado tunasubiri na kuona kama tutaona wachezaji wa Young Africans wakifika hapa, wakishuka, pengine tunaweza tukaona ndo wamefika hapa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Azam FC. Endelea kutazama hapo. Mwenye timu yake wanatoka wanakutana naye.